Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kwenye TV atuache sisi tunaoangalia live. Ukitaka kupata faida ya wachezaji wetu, muulize Mchome, muulize Kiwale, waulize watu ambao wamevaa jezi ya Simba afu walikuwepo uwanjani.
Nimuulize nani?
Ushaelewa?
Mchome.
Ushaelewa?
Nimuulize Mchome.
Kwa sababu hawa
Sasa Mchome si Yanga yule.
ushaelewa?
Yule Yanga anavaa jezi nyekundu tu.
Huyu hapa anajifariji tu kwa sababu kwamba
Asema Mchome Yanga nani? Wewe unaangalia nguo nyekundu ile, yule si Yanga yule.
jamani mbona sasa
Mchome mwandishi wa habari.
Ngoja basi.
hebu basi tuende kwa
Mimi nataka nimuulize swali. Ni timu gani Tanzania iliyofungwa goli 5? Ni timu gani? Hata Kandondo Cup haiwezi kufungwa 5. Ni timu gani iliyofungwa 5?
Yanga.
Timu iliyofungwa goli 5.
kafungwa na nani?
Yanga
Ndio ilifungwa ngapi?
Na nani kafunga?
ilifungwa na Simba mwaka gani?
Mwaka gani?
Unaona kama mwaka? Wewe unajua timu gani ilifungwa?
Ndugu yangu, hauna timu, timu yako ni mbovu na okota okota. Nakwambia ukichukua ubingwa humu ndani, nahamia Simba.
Unahamia?
Nahamia Simba.
Oya, namsikia huyu. Msikize vizuri.
Narudia tena. Ukichukua ubingwa ndani humu, nahamia Simba.
Unahamia Simba.
Dada, ngoja niwaambie, subiri, ngoja niwaambie.
Dada chukua hiyo. Dada, ngoja.
Wanaweza wakachukua ila wakakuiba. Subiri, ngoja basi.
Twende. Ehe. We. Ehe.
Aise Yanga la.
Yanga la.
Yanga ni raha.
La jioni lakini la jioni sana.
Kwani shida ni nini? Shida si pointi 3.
Ehe.
Yaani shida ni pointi 3.
Tatu.
Ndio la muhimu, hakuna cha jioni wala cha asubuhi wala cha mchana. Chakula ni kile kile. Kwa sababu wewe kila mchana afu usipo kusema usiku sili, ina maana tayari umeshapata chakula cha mchana. Sema si kwamba ungeshinda toka asubuhi mpaka jioni usile chochote, hapo ndo tungekupa maumivu.
We.
Lakini kwa sababu yani umeshinda kutwa nzima asubuhi, mchana na jioni, afu nimekula jioni, umeshakula tayari.
Umekula jioni.
Haujafunga tayari.
Pointi tatu za muhimu umemwona Gede.
Kama kawaida yetu, kwa sababu yani sikiza nikwambie, katika wachezaji tuliowasajili, yani yule ni zaidi ya mlisi wa Mayele.
Cheka. We.
Yani kama kuna watu hawajui wachezaji, yule ni mlisi wa Mayele. Kwa sababu gani nakwambia? Acha tumpe muda wa mechi mbili. Hii si mechi yake ya hii hapa ndo kacheza ya kwanza tuseme, kwa sababu ile pale aliingia kipindi cha pili. Hii hapa ndo ya kwanza. Acha tumpe mechi mbili. Watakuja yani walivyokuwa na mkati.
Wanasemaga sio wachezaji dirisha dogo sio kuwapa muda.
Hakuna cha kusema kuwapa muda, kwa sababu mwanzo walimkataga Mayele, Mayele akaja kuwa ni tishio. Sasa huu ni zaidi ya Mayele.
Uwe.
Yani ambaye anataka kukubali akatae, atasiyetaka family life, ila huyu ni zaidi ya Mayele.
Ulikuwa kwenye namna gani, kwenye hali gani dakika 90 zile za papatu papatu mpaka
Yani bwana, sikiliza nikwambie, mimi sikufiche. Mimi nilikuwa niko katika furaha zote, kwa sababu nilikuwa na imani kwamba leo point 3 lazima nichukue.
kwamba leo ulikuwa hujachungulia?
Yani mimi hapana, siku hizi nimeacha hayo mambo.
Leo ulikuwa hujachungulia. Umeacha. Kitu gani kimefanya uache?
Nimeacha hayo mambo.
Nini kimekufanya umeacha?
Kwa sababu mimi nafuatiliwa sana na watu nisiowajua. Kwa sasa nimeacha hayo mambo ya kusema kwamba kufanya, ila siku nikiamua, nikisema sasa leo naamua. Sasa hivi kwanza hivi vitimu vidogo haviwezi vikanipa pressure. Yaani wewe niulize na Azam, niulize na Simba sasa hivi. Yaani nitapokutana na Simba, kabla sijakutana na Simba niulize wiki moja nyuma. Kabla sijakutana na Azam.
Hizo ndo tazichungulia.
Hizo ndo mechi za kusema kwamba inatakiwa nifanye kitu gani. Kabla sijacheza na Azam niulize wiki moja nyuma. Alafu unajua kwamba mimi nafanya kitu gani.
Wewe dada yake, yuko wapi jamaa?
Sare mmepata kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar, lakini bao la jioni kwenye mchezo dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo unaofuata dhidi ya Mashujaa. Wenyewe wanakuambia pira gwaride litatembea.
Sikiliza nikwambie, wale pale yani ujue kwamba siku yani hivi watu wanasumbua mahakama, lakini kufungwa kuko pale pale. Dodoma Jiji kasumbua mahakama, lakini yani kijela iko pale pale. Sasa nao wanaokuja wajue kabisa mwenzie kanyolewa goli moja la jioni. Sasa wale watakapokuja tayari tutakuwa yani tuna hasira kama mbogo. Kwa sababu tuna majeraha mawili, tuna majeraha ya kufungwa na EF, tuna jeraha la kufungwa la kusale na Kagera. Kwa hiyo sasa kama tuna majeraha mawili, sasa hivi tunajipanga kwa ajili ya mkakati kakati mwingine wa kuchukua point tatu. So sisi ndo mabingwa watetezi. Hatutaki kuliachia kombe hivi hivi pasipokuwa na mkakati maalum. Kwa hiyo sasa hivi tunaandaa mkakati kwa ajili ya kutetea kombe letu.
Kwa hiyo mnajiona kwenye ubingwa.
Yaani ubingwa upo, yani kabisa wawazi kabisa. Yani mtu anayekuambia kwamba Yanga inachelewa kuchukua ubingwa, huyo anakongopea. Yani ubingwa upo kama kawaida.
Ubingwa gani? Ubingwa gani?
Ubingwa wa ligi kuu ya NBC.
Yani paka yani sasa hivi tena mapema.
Anachukua nani?
Mimi nasema hivi,
Yanga.
Anachukua Yanga?
unasikia nikwambie kitu kimoja.
Yanga.
Ujue nikwambie kitu kimoja. Kuna baadhi ya watu wanapiga makelele, unaambiwa kwamba wanapiga makelele kama vile wamekula nani. Sasa mimi nasema hivi, Hawa wanaosema hatuchukui ubingwa sasa waje baada ya mzunguko wa pili kuisha, baada ya mechi kwa sababu hawa mimi natangaza ubingwa bado mechi 5.
Hivi dada. Dada, mimi nataka nimuulize swali.
Nakwambia kabisa sasa leo tarehe ngapi?
Dada. Dada.
Leo tarehe ngapi?
Dada.
Tarehe 5 nimecheza na nani? Natangaza ubingwa bado mechi 5.
Dada. Hivi
Anayebisha aje akatae baadaye.
kwa mtu ambaye yuko sawa kwa mwenendo huu Yanga anatoboa.
Kwani Yanga simpata point 3?
Pointi 3. Mungu nisaidie. Alala jiani mkono wako.
Baza mechi ya kushinda hilo goli moja.
Dawa kwangu.
Mbona
Mechi ya kwanza ameweka goli moja. Kwa mujibu wa refa, kaichukua yeye, kaichukua kaweka kwake. Mechi hapa dakika 84. Mungu nisaidie, maana kile mambo yalikuwa mengi. Akiangalia kwa jukwani kule wamejaa kile engineer kuona hapana. Ngoja sadaka goli moja ni wape. Unaelewa?
Wakina nani?
mechi ya nani?
Unajua, sikiza nikwambie kitu kimoja.
Mbona wewe umeshinda pia moja?
Wewe ngoja.
Nani? Nimeshindia wapi? Kwao kule. Mimi sijafungwa. Nimewapiga kwao goli moja, nimekuja hapa.
Kwani Young Africans wamefungwa?
Walifungwa.
Sisi zamani.
Zamani juzi tu. Sema si dhambi tumetumika.
Huyu bwana huyu hajielewi.
Kwa hiyo
Huyu hajielewi.
Wamefungwa sema kwa mujibu wa dhambi ndio imeshindikana.
Huyu hajielewi.
Young Africans hawezi kuwa mabingwa.
Walisha hawezi kuwa bingwa.
Nani anaweza kuwa bingwa msimu?
Huyu hapa anaumwa.
Simba Sports Club mashine.
Dada, huyu.
Simba Sports Club ndio bingwa msimu huu.
Yaani kwa kweli yani napatwa na hasira.
Simba Sports Club.
Huyu hapa anaongea tu.
Masteka wake anaeleweka, sema steka hawa. Anaokuwa kila Mzize. Masaka kila Mzize. Wewe yule steka yule, ngoja nikwambie kitu.
Unajua, sikiza nikwambie dadangu.
Ah, ngoja kaka.
Unasikia?
Kaka Mashuka.
Ngoja kwanza nimkatize. Ujue kwamba ukiongea na mtu ambaye anaangalia mpira kwenye TV hawezi kukupa kitu cha faida. Ushaelewa? Kwa hiyo maana kwamba huyu uwanjani haji. Akija uwanjani anaangalia kwenye TV. Sasa kama anaangalia kwenye TV, atuache sisi tunaoangalia live. Ukitaka kupata faida ya wachezaji wetu, muulize Mchome, muulize Kiwale, waulize watu ambao wamevaa jezi ya Simba afu walikuwepo uwanjani.
Nimuulize nani?
Ushaelewa? Kwa sababu ushaelewa?
Mchome. Nimuulize Mchome.
Kwa sababu hawa
Sasa Mchome si Yanga yule.
ushaelewa?
Yule Yanga anavaa jezi nyekundu tu.
Huyu hapa anajifariji tu kwa sababu kwamba
Asema Mchome Yanga nani? Wewe unaangalia nguo nyekundu ile, yule si Yanga yule.
jamani mbona sasa
Mchome mwandishi wa habari.
Ngoja basi.
hebu basi tuende
Mimi nataka nimuulize swali. Ni timu gani Tanzania iliyofungwa goli 5? Ni timu gani? Hata Kandondo Cup haiwezi kufungwa 5. Ni timu gani iliyofungwa 5?
Yanga.
Timu iliyofungwa goli 5
kafungwa na nani?
Yanga
ndio ilifungwa ngapi?
Na nani kafungwa?
ilifungwa na Simba mwaka gani?
Mwaka gani?
Unaona kama mwaka? Wewe unajua timu gani imefungwa?
Ndugu yangu, hauna timu, timu yako ni mbovu na okota okota. Nakwambia ukichukua ubingwa humu ndani, nahamia Simba.
Unahamia?
Nahamia Simba.
Oya, namsikia huyu. Msikize vizuri una?
Narudia tena, ukichukua ubingwa ndani humu, nahamia Simba.
Unahamia Simba.
Dada, ngoja niwaambie, subiri, ngoja niwaambie.
Dada chukua hiyo. Dada, ngoja.
Wanaweza wakachukua ila wakakuiba. Subiri, ngoja basi. Unajua dada, tuongeeni ukweli. Kila timu ambayo iko Tanzania sasa hivi ikiwa inacheza na Yanga inakuja kwa ajili ya kusuruhu hadi Simba. Simba nawaambia ni ukweli, kesho na kibarua na Tabora. Kama Tabora mimi bingwa, nimecheza naye nikampiga moja kwa kiminde. Alafu nimeenda shirikishi kule. Wewe kesho unapigwa goli hizi mbili.
Sasa na tukuonyeshe kesho kwamba wewe timu huna Simba na timu.
Mama Pacome, Pacome. Pacome.
Hakuna Pacome wala Akome.
Angalia striker iliyoletwa hapa namba 9 wewe.
Ngoja. Yuko wapi? Yupi?
Injinia kaisajili itakuua wewe, unapigwa 5.
Ngoja. Ngoja. Mimi engineer namkubali kwenye usajili, lakini kwa yule amepasuka.
Sasa
Kwa Gede au kwa nani?
Kama kweli
hii ni mechi yake ya ngapi?
ngoja. Mimi na imani engineer akutoka yeye kwenda kusajili mchezaji. Ila machawa ndio kwenda kusajili mchezaji.
Unajua kuna huyu hapa anatetea timu.
Kwa sababu yule na Mzize bora Mzize.
Dada, subiri nimwambie, unaambia ukweli.
Yule bora Mzize.
Subiri ngoja. Unajua Ahmed Ally na kuna huyu mshabiki kindakindaki wa Simba anaitwa William. Hao ni sawa na meli ya Titanic ilikuwa inataka kuzama, wale watumbuizaji wanatumbuiza meli, wanatumbuiza kubembeleza marehemu watarajiwa. Ni sawa na Ahmed Ally na William wanakaa wanabembeleza Simba washabiki na huyu akiwemo. Simba ni mbovu na mtafungwa na sio leo na sio kesho.
Hakuna mchezaji mule.
Amchukui ubingwa ndani.
Kwa hiyo Gede hakuna kitu.
Bora ya Mzize tusaidie. Yule hamna mchezaji, bora Mzize tusaidie. Yaani kuanzia Musonda mpaka yule Dede, si Dede.
Hebu basi waambie waombe mechi ya kirafiki.
Nani Dede? Na ndo nani?
Waambie waombe mechi ya kirafiki basi.
Dede.
Gede.
Gede. Gede ndio jina gani?
Waambie waombe mechi ya kirafiki.
Kwa hiyo sasa umesikia hiyo mechi ya kirafiki mnaitaka?
Mechi ya kirafiki na nani?
Na Yanga.
Waombe mechi ya kirafiki.
Nakwambia nini? Simba blandi, ngoja, Simba blandi. Huwezi kucheza mechi ya kirafiki eti na utopolo.
Ni brandi. Yaani Simba ni brandi.
Simba ni blandi, heshima ya nini?
Heshima, heshima.
Heshima ni heshima ya Simba anaitafuta kila bingwa.
Simba ni brandi kwa sababu wana goli 5.
Sio heshima sisi tucheze na Yanga, sio Yanga, sio Mtibwa, sio nani.
Ambayo ndio ligi kuu sasa.
Heshima ya Simba mpaka sasa anaitafuta. Kucheza
Ambayo ndio ligi kuu ambayo Simba hajapata karibia misimu miwili mfululizo.
Simba brandi alijibandi kwa kupigwa goli 5.
misimu miwili mfululizo, tumechukua misimu minne mfululizo.
Sasa kabla ya hapo ya kuchukua misimu minne mfululizo, misimu miwili hamjapata?
Tumechukua minne mfululizo. Shida ya Simba dada sio ligi kuu. Shida ya Simba ni klabu bingwa.
Sio ligi kuu tumechukua karibu miaka tunachukua tunaacha tunachukua tunaacha.
Kwa nyie
Kwani
Shida ya Simba klabu bingwa. Kumleta Mwale klabu bingwa aje hapa ndio shida ya Simba.
mtaweza Simba?
Tunaweza.
sasa anasema anachukua, ana vikombe vingapi vya ligi kuu?
Vya nini?
Yes, anasema anachukua kila siku, si wana vikombe.
Kwa hiyo vikombe vya ligi kuu.
Vingapi vya nini?
Yaani ujue huyu anaongea kitu ambacho hakielewi.
Shida dada. Dada.
Yaani anaongea kitu ambacho hakielewi.
Kwa hiyo sasa wewe unasema kwamba utakuwa wa kwanza kuleta kombe la klabu bingwa Tanzania.
Mtu ngoja. Ya Simba atakuwa wa kwanza kuleta kombe la klabu bingwa. Wewe mwenyewe unajua kwamba hujui, hautaki.
Nani? Ah, mimi sijui. Mimi sijui. Mimi sijui. Yaani uiache
Sasa
Kama hataki basi
Yanga uiongelee Simba.
unamlazimisha mwenzio akubali.
usimlazimishe, kama hataki usimlazimishe. Moyo wake ndio unaongea. Moyo wake ndio unaongea.
Kati ya Simba na Yanga nani atakuwa wa kwanza kuleta ubingwa wa klabu bingwa?
Ongea nafsi yako.
Da Young Africans Sports Club. Kwa sababu nataka nikwambie kitu kimoja. Ujue tunabidi tuongee kwa point, usiongee tu kwa palalila palalila. Kwamba Yanga ndo itakuwa timu ya kwanza kuleta kombe la klabu bingwa hapa. Kwa sababu gani? So acha na striker. Acha na striker.
Kwa nani una jina gani?
Kwa sababu kwamba ujue Yanga hafungi mchezaji mmoja.
Una jina gani? Gani?
Kwa hiyo Yanga ya sasa hivi inavyopangwa, mimi nakwambia, simuona hii klabu bingwa hii hapa.
Ni gede. Dege, dege. Dege, dege, dege.
Hii klabu bingwa tunafika finali.
Nini?
Klabu bingwa?
Hii klabu bingwa tunafika finali.
Asante.
Yani wazi kabisa.
Dada, nampa hadi mimi sasa koja.
Ehe.
Nampa hadi ukitoboa kuingia robo finali klabu bingwa. Ukiingia robo kama Simba, nyinyi sio robo. Ukiingia robo na shilingi 10,000 yako. Akiingia robo shilingi 10,000 yake. Kuingia tu robo de shilingi 10,000 yake.
Tuandikishane kwa sababu ndio sio mtu wa kukimbia.
Toto nikishane. Leta karatasi tunatikishana.
Video
Ukiingia robo 10,000 ya kwako.
Mimi
video.
Ushahidi ni huo huo.
haina shida.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi, upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.